Karibuni tena kwenye channel yetu ya YouTube Draft Kipaji. Leo tutaenda kuangalia moja ya michezo ambayo mafundi wengi hawaonyeshi magoli yake, lakini ina magoli wanakuonyesha sare tu. Sasa huwezi uka mtaani ukicheza sare, mtu anacheza kete mbovu, kwa kuwa hujui kete mbovu, kwa kuwa hujui goli lake lilipo, unaweza ukafungwa au ukatoa sare. Sasa leo tuende tukaangalie moja ya mchezo huo ambao mchezo huo ni meja. Meja imezoeleka kabisa, ambao unaanza hapa, mtu anakupiga, unakula, anaweka, unaweka hapa, anaweka, unaweka. Sasa hapa ziko mbili, manake ukiweka hivi mwingine anaweza akaweka hivi, ukiweka hivi akaweka hivi, step zinarudi zile zile tu. Sasa na mtu ambaye ameweka hivi, ukiweka hivi kaweka hivi hapa, ambapo wewe unatakiwa ushike hii, si ndio? Yeye anaweka hapa, unaweka hapa, yeye hapa anakupiga ndani. Japokuwa kuna wengine wanaweka huku, mwingine anaweka huku. Umeona, ukiweka hivi anaweka hivi. Umeona, mtu anayeweka hapa, maanake anakuvizia upaki akupige huku. Umeona, hiyo inakuwa goli. Kwa hiyo sasa tuangalie moja kwa moja hii ambayo imezoeleka kila, ila mchezo ujao nitaonyesha na hizo zingine hizo na magoli yake. Manake hapa wewe unatakiwa uweke hii. Imezoeleka kuwa sare, mchezo wa sare ni huu hapa, ambapo hapa utapiga, si ndio? Hii inakuwa sare, lakini kuna mwingine anakuwekea hii. Umeona hapa unatakiwa uweke hii hivi, akuwekei sasa, akuwekea hivi navyo go unakuwa ni lina utata, unampata na sare yake kutafuta hii inakuwa ngumu, maana wewe hapo utampiga akila hivi hapa akiweka hivi maana yake upigi tumbo, akiweka hivi unapiga huku, anakula unakula hivi, maana hapa hivi, hapo utatoka na hii, maanake yeye akicheza hivi hapa, wewe unatakiwa uweke hii hapa. Kwa maana ipi? Hii asiondoe, atapigwa tatu, na wala hii asilete, atapigwa tatu. Hapa wao huwa wanaweka hii. Kwa hiyo akiweka hii, kuna wengine wanawekaga hii, umeona? Akiweka hii, mtu anakuwa anatafuta tafuta sare, kwa sababu hii maana kuweka hii huwa wa mtego unakuwa akiweka hapa, maanake atamtema, atakula, atapiga, atakula, atakula hivi tatu, afu anakuwa ameomba kule, inakuwa goli hiyo. Unaweza ukamvizia mtu akaingia. Mara nyingine akiweka hivi atapiga, akipiga hivi, umeona, inakuwa hivi. Sasa hapa wanakunyonga tu, kila pia anapata sare. Kwa hiyo ukiweka hivi mtu anakuwekea hapa, ila mwingine anaweza akakosea ukiweka hivi hivi, ukiweka hivi yeye akaweka hapa, ambapo hapo inakuwa goli. Kwa hiyo sasa ikiwa hivi, mimi nasema na shauri na kete nzuri ni kuweka hapa. Kwa nini hii kete unaweka hapa? Kwa sababu hapa tena unakuwa umezuia michezo, umezuia asiweke hapa. Umeona, utapiga hizo mbili. Mchezo mwingine hapa hawezi kusogea mbele, hawezi kusema, hawezi kucheza vipi, hawezi kucheza, tuseme labda amecheza hii hapa, hii maana hapo utarusha, akila utapiga, akila unamaliza hii.
Hii inakuwa goli. Maanake akiweka hii utapiga, akila huku utakula hii, akila anakula hii, nayo inakuwa goli. Unaona? Kwa hiyo maana ya kuweka hii hapa, akishaweka, maana kuweka hii ni akicheza kete hii iwe goli, na pia akicheza ukiweka hivi, akiweka hivi pia iwe goli. Sasa kwa mfano umeweka hii hapa, yeye akaweka labda wapi, labda maana kete zote hapa zilizobaki ni goli tu, labda kete gani hapa? Hapa labda aweke hii. Akiweka hii sasa hapa, nzuri yako wewe sio utoboe tumbo, kwa sababu kutoboa tumbo si anapata kingi, maana yake wewe unatakiwa uweke hivi. Kuweka hivi maana yake huku bado bao umelizuia lisicheze huku, pia umezuia asicheze hivi, kwa sababu utapata kingi kirahisi. Kwa hiyo hapa wao huwa wanacheza hivi, hapa wao huwa wanacheza hii. Akicheza hii maanake hapa wanatakiwa utoboe, kula unakula kwa mpaka hapa tu, na yeye inakuwa goli, inakuwa goli, hamna mchezo ambao, sababu huku hawezi. Akisema kwa mfano akisema aje hapa, maana wewe utaenda hapa, utaenda tena hapa. Hapa akija hapa hapa akija hapa, yeye hapa unaenda, hapa unaenda, maana hapa ukienda yeye hapa atakukata, atakula, utakula, maanake anakuwa amekulenga hizo mbili hizo hapa, maanake wewe utampiga, utakula, utakula. Kwa staili inakuwa goli. Rudi tena kwenye mchezo mwingine hapa. Hapa maanake hapa yeye badili ya kuweka hivi anaweza akaweka hivi, ambayo hiyo ndio nimeona mtu inamsumbua hii. Maana lengo lilikuwa ni kuelekeza hivi. Kuna mtu kanitumia akaona inamsumbua hii, kwa akiweka hivi yeye anafanyaje? Akiweka hivi maana yake wewe unaweka hapa. Yeye akasema anaweka hapa, maana yake hii unaweka huku. Yeye akasema hapa huwa anatoa, akitoa hapa lazima upige. Yeye alipiga kama kawaida. Alipokula hapa akaweka hapa. Hapa hivi goli. Maanake akila hivi hivi si unapiga. Umeona? Hii inakuwa goli. Lakini hapa kwa kuwa hapo goli huwa haweki. Hata akiweka huku pia si anajua utajiacha kwa goli. Kwa hiyo hapa huwa alisema hapa anatoka hii, anaweka hii, anaweka hii, si ndio? Hapa anaogopa, hapo unatakiwa uweke hii. Wao wanaogopa kuweka hii kwa sababu utaweka hapa. Akijiacha tena hivi nayo itakuwa goli kwa wingi wa kete, kwa sababu utakula, atakula, utakula, atakula, utaweka, ataweka. Umeona? Kwa maana hiyo hata hapo ukipiga hivi huyu ataingia kingi wapi? Hapa na ukishika hivi anaenda Zabaki kete nne hapa. Kwa unabidi uingie huko, alafu yeye hapa namna unabidi aingie huko, manake utashika, atatoka, kishika hapa, ataweka, utaweka kwa staili, itakuwa goli tu, hakutakuwa na sare, japo hapa na michezo mingi, ila yote goli. Yaani kitendo cha kupiga hapa hivi, hii inakuwa goli tu, kila hivi hivi, manake hapa mwingine anapiga hii, si ndio? Unaenda umekula, anaweka kwanza hii, unaenda hapa, anapiga, unaenda huku, ndio tumetoka kufanya, tumetoka kuangalia. Manake akienda hivi hapa, moja, mbili, tatu, nne. Uzuri yake ni kwenda huku, ila hapa hebu akienda hivi hapa unafanyaje hapa? Manake hapa ikiingia hivi, maana unatakiwa uweke hivi, maana hawezi kula hadi huku, si utakula hapa. Ndio ulipo mtego. Mtego nilikuwa sijauona, maanake hapa ale hivi, wewe unaweka hapa, hawezi kuchuchumaa, lazima tuwe mwisho, hawezi kurudi nyuma. Kwa akitoka hapo unakata kingi na kwa goli. Kwa hapa akisha kula hivi, akisha kuweka hivi, maanake hapo umeweka hivi, kuweka hivi, wanaona jau. Kwa hiyo hapa yeye alisema hapa alicheza hii. Sasa akicheza hii inabidi ujiache, maana yeye hapa alisema alipocheza hii akaweka huku, sijui akaomba hapa, akapiga humu ndani, hii inakuwa sare tu, kwa sababu yeye lazima ale huku na wewe utakula huku. Umeona? Hapa yeye lazima ale mtoto mmoja, so ukiingia hivi lazima ale huku, hata ukisema umrudishe hivi maana atakula huku, hapa atatoka na hivi. Akitoka na hii hata uzungushe vyovyote vile inakuwa sare, kete nyingi hizo. Kwa hiyo hapa sasa hii hapa unatakiwa wewe hebu turudi, ameweka hapa, umeweka hapa, si ndio? Hapa ameweka hapa, unatakiwa ujiache, anakula unakula. Akishika hii ndani maanake utaweka hapa, akila hivi maanake utashika huku, akila hapa maanake utakula hivi, akienda hivi unakula hivi, ili goli jepesi. Kwa hiyo ndio michezo ya kutembea huko, jinsi ya kutembea kwenye hiyo ngoma. Asanteni.